Ya mtu mmoja na mwingine zinakuwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Leo tunajifunza na kusihi na kuomba na kushauri ujifunze kwa lengo la kufanyia kazi. Ujifunze kwa lengo la kufanyia kazi. Nilivyookoka nilikuwa na swali linanisumbua. Niliuliza walokole wengi, wachungaji, marafiki, lakini sikupata jibu mpaka Mungu alivyoamua kunifunulia mwenyewe. Sikupata jibu. Nilikuwa nataka kujua. Namwambia kila mtu, mimi nimeshaamua kumfuata Yesu na nimeamua kuamini, lakini nitajuaje kwamba naamini? Hilo ndio lilikuwa swali langu. Nitajuaje kwamba sasa naamini? Hilo ndio lilikuwa swali langu kuu. Nilikuwa sijui namna ninavyoweza kujua kwamba sasa namwamini Yesu, kwamba naamini sasa hivi naamini. Nilikuwa sijui. Sasa kama ni ujinga nilikuwa nao, lakini naamini wengi hapo ukiwauliza utajuaje kwamba unamwamini Yesu? Atakwambia namwamini. Utajuaje kwamba unamwamini? Ama sisi tutajuaje kwamba unamwamini? Atakwambia mimi naamini, namwamini Yesu. We, umwamini nani tena? Namwamini Yesu. Lakini tutajuaje kwamba wewe unamwamini Yesu? Bwana Yesu apewe sifa. Ili ujue kwamba unamwamini Yesu kweli ni pale utakapoishi kile unachokiamini juu ya Yesu. Utakapoweka maisha ya Yesu kwenye matendo yako ya kila siku, tutajua kwamba unafanyaje? Unamwamini Yesu. Lakini kama kile unachosema unakiamini kwa Yesu hujakiishi, tutasema we ni mwongo, uamini. Na mbingu zinajua kwamba we ni mwongo, uamini. Kwa hiyo wokovu ni maisha, imani ni maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naam, ili uharakishe matokeo katika mwaka wa udhihirisho wa neema, inakupasa kufanya kazi ya tafakari. Kazi ya tafakari. Tafakari ni neno jepesi, lakini kuingia kwenye vitendo inahitaji neema nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo Yoshua 1:8. Yoshua mwana wa Nuni. Yoshua 1:8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke, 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 kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno ya kitabu hiki. Utafakari maneno yote ya kitabu hiki. Alafu ukisha tafakari uangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Uangalie, utazame, ili upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu. Kwanza unatafakari, si ndio? Unatafakari. Kinachofuata unapata picha. Baada ya kutafakari lazima upate picha.
Utachukua neno la Kristo, sawa? Tafakari yetu sisi iko katika neno la Kristo. Tunaelewana? Manake namaanisha kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu, kile ambacho Kristo alitufanya, vile ambavyo Kristo yupo, si ndio? Na ikitokea unaamua kumtafakari shetani, umtafakari katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kazi ya msalaba ilifanya kazi mbili. Wakati amefanya Kristo kazi ya kutoa kwenye mikono ya shetani, wakati huo amemfanya shetani, amemtoa shetani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtafakari shetani katika Kristo, utamuona Kristo. Si unanielewa? Au utamuona shetani tena. Kwa nini nasema utamuona Kristo? Kwa sababu okay, neno la Mungu linasema tutafakari maneno ya kitabu hiki usiku na mchana. Kuna mtu aliwahi kutafakari maneno haya usiku na mchana? Kuna mtu aliwahi? Kwamba wewe mchana unatafakari, usiku unatafakari. Lakini kuna mtu amewahi kukosa usingizi kwa sababu ya hofu alionayo? Mmoja tu, wawili tu. Yaani hofu imetanda kiasi kwamba huwezi kupata usingizi. Una hofu mchana, una hofu usiku. Sasa kama unaweza kuhofu mchana ukahofu usiku, manake unaweza kutafakari mchana ukatafakari usiku. Inawezekana. Kwa sababu pale mahali panapohusika na kuhofu usiku na mchana, ndio mahali hapo panahusika na kutafakari usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotafakari kipande sehemu ya neno la Kristo, ukachagua na soma hapa na tafakari, tunachotafuta kwenye kutafakari tunamtafuta Kristo, lakini katika kumtafuta Kristo tunatafuta uhalisia wetu katika Kristo, tunatafuta haki yetu katika Kristo, tunatafuta hali yetu katika Kristo, tunatafuta uhalisia wa Kristo kwetu na uhalisia wetu katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapotafakari utatafakari kile alichofanya. Yaani kwa mfano, neno gani? Neno gani? Neno gani? Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya. Okay, tutafakari kwa mfano tu, tunatafakari hilo kwamba nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Mlikombolewa manake ni jambo ambalo limeshafanyaje? Limeshafanyika. Tulishafanyaje? Tulishakombolewa. Okay, utakuwa unatafakari kwa habari yako. Kwa mfano, ulishakombolewa, nilishakombolewa, tukatolewa katika mwenendo wetu usiofaa. Lengo la Kristo kutukomboa kwa damu yake ni kututoa katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Mimi leo nikikiri, sisemi ulinikomboa kutoka katika mwenendo wangu usiofaa, sio mwenendo wangu tena, sitaki kukiri kwamba ni wa kwangu. Mungu alinikomboa kutoka katika mwenendo usiofaa niliopokea kwa baba zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, alinikomboa. Ukombozi maana yake nini? Ukombozi maana yake ni kulipa gharama sahihi. Kwa mfano, ng'ombe wako amekwenda akala mahindi ya mtu shambani. Yule mtu akamkamata yule mahindi, ili ng'ombe wako aachiwe, lazima yule mwenye shamba apige hesabu ya mahindi, thamani yake ulipe, ndipo uchukue ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Sasa unapozungumzia ukombozi wako na ukombozi wangu, haleluya, Mimi na wewe tulikuwa wenye dhambi, na tunajua kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Okay, Yesu alikufa kifo chetu, alikufa kifo changu, akafa kifo chako. Okay, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, pasipo mauti, pasipo dhambi, mauti haiwezi kuwa mtu. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Na ndio maana kwa kuwa Adamu dhambi yake, dhambi ilikuwa haijaota mizizi ndani yake, aliishi miaka 900. Aliishi miaka 900. Leo kuna mtu anaishi miaka 900? Dhambi imeota mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Enoko alikuwa karibu na Mungu, alitembea karibu na Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu kiasi kwamba mauti ilimshindwa. Unanielewa? Mauti ilimshindwa kwa sababu ule ukaribu wake na Mungu ulinyonya nguvu ya dhambi ndani yake. Mungu akamchukua. Enoko Mungu alimchukua. Kwa nini? Kwa sababu kwa kiasi cha dhambi kilichokuwa ndani yake kilishindwa na nguvu ya upendo wa Mungu na mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu Kristo kama dhambi isingeonekana ndani yake, asingekufa. Pilato alimkagua, Herode akamkagua, wakasema sisi hatujaona kosa juu ya huyu mtu, tunamwachia. Herode akamwachia, akasema mpelekeni. Bwana Yesu apewe sifa. Pilato akamwambia, mimi sijaona kosa kwa mtu huyu, na nimempeleka kwa Herode na amemrudisha hapa. Huyu mtu sioni hatia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Manake hakuwa na kosa. Lakini Yesu alishajua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na mimi natakiwa kufa, na bila dhambi siwezi kufa. Si unanielewa? Alijua kwamba bila dhambi, piga ua, hawezi kufa. Kwa sababu ili mtu afe lazima dhambi ionekane ndani yake. Alichofanya Yesu ili afe, akasema mapema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo alipoinuliwa msalabani, sisi wote na dhambi zetu tukavutwa kwake. Tulipoonekana ndani mwake, ndipo dhambi yetu ilipoonekana ndani mwake na mauti ikamkubali. Si unanielewa? Kwa sababu ndani yake hajawahi kutenda dhambi, ila alibeba dhambi zetu. Alipoenda kuzimu kwa watu wenye dhambi, kuzimu ikamshindwa. Si unanielewa? Kuzimu ikaona mtu huyu afai kukaa huku, astahili kukaa huku, hatuwezi kukaa naye, tunayokaa huku ni wenye dhambi. Sasa huyu mtu tunapomkagua, hajawahi kutukana huyu mtu, unanielewa? Lakini pale msalabani alichukua dhambi zetu, unanielewa? Dhambi zangu na wewe zionekana ndani yake, alituvaa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akafa, kuzimu ikamtapika, ikamkataa, ikasema no, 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 hatuwezi kukaa na mtu astahili. Akatoka. Isijue kuzimu kwamba kwa kutoka kwake Yesu mimi nilikuwa nimetoka kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitukomboa kivipi? Alikufa mauti ambayo sisi tulitakiwa kufa. Asiyejua dhambi, neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa pili sura ya, usisome mama, wataandika wataenda kusoma kwa muda wao. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yesu hakujua dhambi, Yesu hakuwa na dhambi, Mungu akamfanya kuwa dhambi, dhambi ikaonekana ndani yake kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo, sio nje ya Kristo, katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tulikufa, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, sisi tulikufa. Biblia inasema kwamba tumehukumu hivi kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wengi, basi walikufa wote. Umeipata? Anasema mmoja alikufa kwa ajili ya wengi, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wengi ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu alitukomboa, alichukua adhabu yetu, alilipa deni letu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ambacho sisi tulikuwa tunatakiwa kukifanya kwa ajili ya dhambi zetu, kuwajibika kwa ajili ya dhambi zetu, aliwajibika badala yetu, akatukomboa. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Nataka kutafakari, nimekombolewa kutoka kwenye mwenendo usiofaa niliopokea kwa baba zangu ambao hawakumjua nani? Kristo. Mwenendo wao ulikuwaje? Walikuwa na magonjwa yasiyokoma, walikuwa wengine na kifua kikuu, wengine walikufa na kansa, wengine walikuwa wanaabudu mizimu, wengine walikuwa wanaitolea sadaka, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa waganga, wengine walikuwa wapiga ramli, wengine walikuwa wazinzi, wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa mafukara, maskini. Lakini Mungu kwa Yesu Kristo alinikomboa. Manake alilipa gharama ili ule mwenendo usiofaa kwa jina lake na kwa kawaida yake usiwe na uhalali juu yangu, na mimi nisiwe na uhalali juu ya huo mwenendo. Aliweka mpaka kwa damu yake kwamba kuanzia leo uzinzi stop, usimguse huyu mtu, wizi usimguse huyu mtu, uchawi usimguse huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Alitukomboa. Sasa kama alinikomboa, je, uzinzi ni halali kwangu? Wizi ni halali kwangu? Uchawi ni halali kwangu? Okay, kama alinikomboa manake aliweka uhalali mpya, alifuta uhalali wa ibilisi kunitumia na kunitumikisha, akaweka uhalali mpya wa Mungu kunitumia na mimi kumtumikia nani? Mungu. Alinitoa kwenye hofu ya shetani akaniingiza kwenye uhuru wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliondoa uoga akapanda ujasiri. Shetani alikuwa tishio kwangu. Ngoja nikwambie, Bible hakuna kitu haijasema. Inasema kwamba kama vile watoto walivyoshiriki damu na mwili, mimi na wewe tulivyoshiriki damu na mwili, yeye naye Kristo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia mauti yake ya msalaba amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, atuache huru sisi ambao kwamba maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Alimharibuje? Aliondoa dhambi ambayo ulikuwa ni mtaji wa Ibilisi. Alikufa kifo chetu, sisi tukabaki huru. Alipa adhabu yetu, aliondoa mtaji wa Ibilisi kwenye maisha yetu. Unanielewa? Ili Ibilisi asiwe na uwezo tena wa kutugusa. Aliharibiwa. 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 Kwa nini? Kwa sababu nguvu yake ilikuwa ni dhambi. Yesu akaja kuondoa, akatuacha pasipo. Okay, sumaku ya shetani ambayo inafanya kazi inapokutana na dhambi, inapofika kwetu na teleza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani bila dhambi hana nguvu. Na ndio maana Yesu alishughulika na dhambi kuiondoa ndani mwetu na sisi kutuondoa ndani ya dhambi, ili shetani aharibiwe awe si kitu. Kwa nini? Shetani alikuwa si kitu kabla Adamu na Hawa hawajala nini? Hawajala tunda. Alikuwa si kitu, alikuwepo shetani, lakini hakufanya kitu. Hakufanya kitu. Yaani alikuwepo kama hayupo. Hata wewe dhambi ikiondolewa ndani yako, shetani anakuwepo kama vile hayupo. Yaani yupo kama vile hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alinikomboa. Kama alinikomboa, mimi ni mtu nisiyedaiwa. Sawa.
Kama alinikomboa mimi ni mtu huru. Kama alinikomboa mimi sio mateka tena. Kama alinikomboa mimi sio mshikiliwa wala mzuiwa tena. Kama alinikomboa na ujasiri wa kwenda popote, na shetani yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani yupo na nina uwezo wa kupita katikati ya majeshi yake kwa sababu hawana mamlaka kwangu. Kwa nini? Kwa sababu mtaji wao umeondolewa ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unatafakari. Ukishafika mahali, manake utakuta kwamba ujasiri unaongezeka ndani yako na hofu inafanyaje? Inaondoka. Na hofu ikishaondoka ndani mwako, manake unaweza kufanya chochote unachotaka kufanya kwa jina la huyu Yesu Kristo Bwana wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kuwa na uhakika kwamba shetani ana access kwako, shetani ana uhalali kwako, shetani ana chochote anachodai ndani mwako, isipokuwa yuko anavizia, hautazuiliwa kumtukuza Mungu wako. Unanielewa? Hautazuiliwa kufanya kile ambacho unafikiria kukifanya kwa utukufu wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa shetani yuko Makuti, watu wanatawanyika, utasema Makuti kwangu ndio shortcut. Si unanielewa? Ndio. Ndio. Kuna watu wakisikia shetani na kujifunika, anajifunika, hataki kusikia habari za shetani. Anajifunika. Lakini mtu mwenye Yesu Idahosa walitangaza Nigeria kutakuwa na mkutano wa wachawi wa dunia yote. Mipango ikafanyika, wakaanza kutangaza Nigeria kwamba mkutano wa wachawi wote duniani utafanyika Nigeria. Idahosa akasema hautafanyika. Hautafanyika Nigeria. Mkuu wa wachawi Nigeria akahojiwa akasema mkutano huu hauwezi kuzuilika, hata Mungu mwenyewe hawezi kuzuia huu mkutano. Tuna nguvu sana. Idahosa akaitwa akaulizwa, umemsikia? Akasema mimi nasema mkutano hautafanyaje? Hautafanyika. Wakaitwa kuhojiwa, bado siku 7 mkutano kufanyika. Mchawi akasema mkutano hautafanyika. Idahosa akasikiliza. Akaulizwa Idahosa akasema sio kwamba hautafanyika. Yaani Mungu kwanza hawezi kuja kuzuia mkutano. Mungu yuko busy na mambo ya Mungu. Huo mkutano nazuia mimi. Na mpaka hivi ninavyozungumza nimeshazuia. Mkutano hautafanyika, haupo. Wakati wanaendelea kuhoji, mtangazaji anaendelea kuhoji, Idahosa akajibu maswali, alafu akamuuliza mtangazaji, imebaki dakika ngapi? Akaambiwa imebaki dakika 5. Akamwambia sasa dakika 5 hizi zinatosha, kuna mawasiliano nataka kufanya na Mungu wangu sasa hivi. Kwanza nataka nijue huyu nani. Wewe ni mchawi? Akasema hapana. Akaulizwa tena, wewe ni mchawi? Akasema hapana. Akamwambia kama sio mchawi ondoka. Akaondoka na mkutano haukufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa jamaa ni dhaifu. Unatakiwa kumwamini nani? Dhaifu hujawahi kuona. Tatizo watu hawapati muda wa kumtafakari nani? Kristo. Alimharibu Ibilisi. Mchawi ni mtu gani? Alimharibu Ibilisi. Sio maneno yangu, ni Bible inasema kwamba Yesu alimharibu nani? Hiyo mizimu inayokusumbua, baba yao Ibilisi alishafanyaje? Au mizimu wanaofuatia biashara zako, nani? Yesu alishamharibu baba yao nani? Sasa unatafakari kama alimharibu, kama alikukomboa kutoka kwenye mwenendo usiofaa. Sasa mizimu si mwenendo usiofaa, ndio hao leo simamia mwenendo usiofaa. Sasa leo wanakujaje kufanya kazi kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Wanamepata walali wapi? Mlinzi wako amini analala usiku, eh? Anasinzia, eh? Eh? Anabwenza, eh? Kama Tomo. Eh? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Hey, ya bwenzi huwezi kumuona anafanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko macho usiku na mchana, alafu mchawi anakuja kukutoa mkononi mwake.
Sasa ukisha tafakari hayo unapata nini? Ujasiri. Lakini ujasiri wako unakuwa katika kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili, na unaamua kumkabili huyo adui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tafakari hii anasema, anaposema maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari usiku na mchana. Hii tafakari ni neno la ni neno limetoka kwenye Kigiriki. Kwa Kigiriki inaitwa haga. Haga ni kutamka neno kwa kinywa chako, kwa sauti yako. Lakini ili neno unatamka kwa namna gani? Ili neno unajitamkia wewe, si unanielewa? Ili neno unajitamkia wewe. Tusiende mbali, turudi pale pale kwenye tafakari yetu, si ndio? Mungu uliniokoa, sio aliniokoa. Sasa nadili na nani? Na Mungu mwenyewe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu uliniokoa ukanitoa katika nguvu za giza. Sawa? Ulinikomboa ukanitoa katika mwenendo usiofaa niliopokea kwa baba zangu. Kwa gharama ya damu ya Yesu mimi nimetolewa katika mwenendo usiofaa niliopokea kwa baba zangu. Na kwa sababu hiyo mwenendo usiofaa wa baba zangu hauwezi kufanya kazi ndani yangu. Mimi ninaukataa kwa sababu wewe umeukataa na umelipa gharama ili huo mwenendo usifanye kazi ndani yangu. Utaota ndoto babu yako anakukimbiza, utasema babu yangu ulikuwa na mwenendo usiofaa. Mungu alitoa gharama ya nafsi ya mwanae Yesu Kristo, nikakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Si kukombolewa kwa fedha. We kama ni sadaka ulitoa fedha, si kukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Kama ni sadaka ulitoa vitu viharibikavyo. Mimi nimekombolewa kwa damu kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yaani ya Kristo, kwa damu ya Yesu. Wewe babu, mimi sina ushirika nawe, wala mwenendo wako wa uganga hauna ushirika nami. Nimetengwa nawe kwa damu ya Yesu Kristo. Unasema Baba, nakushukuru kwa sababu mimi nimetolewa katika mwenendo wa huyu babu. Na watu wengine wafikiri kumkataa babu yako ni kosa. Sio kosa. Sio kosa. Tulienda kwenye huduma moja huko Mvomero special. Avai nyingine ni hiyo hiyo, tight nyeusi. Na shanga hizo wanavaaga wa mama hizi. Shanga hizo ni special. Tukavichukua, tukavichoma moto. Tukamwombea, akafunguka. Bibi yake usiku akamjia, akamwambia twende. Akamchukua ndani ya nyumba usiku, akampeleka porini, akamwonyesha miti, akachuma miti na majani, akaja kutengeneza dawa nyingine. Kesho kutwa yake tunamfuata, tumemfuata kwanza. Kesho yake tulivyokwenda tukamkuta bafuni. Akasema, hawa watumishi, Bwana Yesu asifiwe, amina, nakuja, ngoja nivae nguo. Alivyoingia chumbani kwake kaweka na funguo, ngwe, akufungua. Siku iliyofuata tukamkuta barazani, tukaongea naye, tukamleta kwenye uwanja wa mkutano. Kumleta kwenye uwanja wa mkutano sasa, tukasema bana, sasa wamama waongee naye. Wamama waongee naye, akabaki Mwamtenga na wale wamama. Akaanza kutoa story. Mwamtenga akaniambia, bwana huyu tumwache. Tumwache. Hatumwezi huyu. Kumbe ana dawa kashaanza kutengeneza. Wakati ananiambia hivyo, Roho Mtakatifu akaniambia simple. Ya hivyo hivyo akaniambia simple. Alivyoniambia simple, na mimi nikanyanyuka. Wakati naelekea kule kwenye hema, Roho Mtakatifu akaniambia nenda kamwambia mkane bibi yake. Tukaenda tukamuuliza bibi yako anaitwa nani? Kamuuliza bibi yako anaitwa nani? Hakusema. Hakusema. Tukamuita huyo mama anayeishi naye. Bibi yake anaitwa nani? Akamtaja. Tukamshurutisha kumkana yule bibi. Alivyomkana akafunguka. Mpaka leo ni mhudumu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata wewe kumkana babu yako mchawi sio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu babu yako alitumikishwa katika mwenendo wake usiofaa na anataka akutumikishe na wewe. Kwa hiyo hana sifa ya kukubalika, kwa sababu wewe hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale, na tazama, lazima ujijue kwamba wewe ni mtu mpya, wewe ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapotafakari lile neno, unaona uhalisia wako, wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishaona wewe ni mtu wa namna gani, lazima uchukue hatua nyingine ya kuikubali ile picha ya wewe ni nani. Ukubali hiyo picha, utoke na hiyo picha, uikubali na utoke nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishaipata ile picha, ukaikubali kwamba ndivyo ulivyo, kuanzia hapo unawaza tofauti na ulivyokuwa unawaza kabla ya kutafakari, na maono yanabadilika hapo hapo, si unanielewa? Na mwenendo unabadilika hapo hapo. Yaani katika kutafakari kuna kuleta katika wewe kumvaa nani? Kristo. Na ukimvaa Yesu anakuvaa wewe, wewe ndani yake na yeye ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishamvaa Kristo kwa jinsi alivyojifunua kwako katika lile neno, wewe unakuwa lile neno. Neno linakuwa hai. Hilo neno linakuwa hai. Hilo neno linakuwa maisha. Yaani hilo neno linakufanya upya. Kama shetani anakutaka wewe, atumie mlango mwingine, sio ule. Kwa nini? Kwa sababu katika ule mlango tayari ushajijua wewe ni nani na umejua nafasi ya shetani ikoje. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama naeleweka. Wangapi wananielewa? Asante Yesu. Maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari usiku na mchana. Utasoma kipengele cha neno, alafu unatafakari, unawaza juu ya kile kipengele, juu ya lile andiko, unafikiri juu ya lile andiko, unajaribu kupambanua juu ya lile andiko, unatafuta mapana na kimo na kina juu ya lile andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisha pata mapana yake, unaanza kujinenea lile neno. Unaanza kujinenea lile neno. Jinenee lile neno, soma, rudia, jinenee lile neno, soma, jinenee lile neno. Kwa kadiri unavyopata mapana yake, na wewe unajinenea hivyo hivyo kwa kadiri unavyopata mapana yake, mpaka usikie huku ndani lile neno linafanyaje? Linazunguka. Usikie lile neno limepata nafasi, hilo neno linatawala ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na umsihi Roho Mtakatifu kwamba akupe picha halisi ya lile neno, ili unapotafakari umuone Kristo katika uhalisia wake na si kwa malienge. Manake unaweza kumuona Kristo kinyume asivyo, yani kinyume na alivyo. Ukimwona kinyume na alivyo, utapata picha kinyume na ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usimtafakari Yesu wa msalabani, usimtafakari Yesu wa Goligota, usimtafakari Yesu wa kwenye holi la ng'ombe, sio la ng'ombe, sio la mbuzi. Mtafakari Yesu aliyeshinda msalaba. Yesu hayuko msalabani leo, si unanielewa? Mtafakari Yesu asiyeshindwa. Mtafakari Simba wa kabila ya Yuda. Bwana Yesu apewe sifa. Mtafakari yeye ambaye ameketi katika utukufu usioweza kukaribiwa. Mtafakari Bwana wa mabwana. Mtafakari Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafakari Yesu ambaye yuko holini, ambaye wachungaji wanaenda kumpelekea zawadi, huyu hawezi kukusaidia. Huyu hawezi kukusaidia. Ukamtafakari Yesu aliyeko msalabani, huyu hawezi kukusaidia. Kwa sababu msalabani anatumikia adhabu mpaka imalize. Mtafakari Yesu aliyesulubiwa, akashushwa msalabani, akazikwa na jiwe likawekwa, siku ya tatu akatoka katika wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Yesu huyo ambaye Mafarisayo au walinzi wa baada ya kuona ametoka kwa wafu hawakusema tumfate tena tumkamate. Huyo Yesu huyo, huyo Yesu huyo, huyo Yesu asiyedaiwa na yeyote, huyo Yesu ambaye hata Pilato hakumtafuta, huyo Yesu ambaye hata Herode hakusema mtafuteni mleteni, baada ya kutoka kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu. Nimesema ukisha tafakari unapata picha, unaanza kutenda kulingana na picha ulionayo. Sasa hiyo picha iko ndani yako, unaanza kutembea na ile picha, unaanza kutenda sawasawa na hiyo picha. Mawazo yako yawe sawasawa na ile picha, maneno yako yawe sawasawa na hiyo picha, matendo yako yafanane hiyo picha.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako,
Ndipo utakapoifanikisha njia yako,
kisha ndipo utakapositawi sana.
Kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asema utafakari usiku na mchana. Lazima uwe na ratiba ya kutafakari neno la Mungu usiku na mchana bila kukosa. Lazima yawe ni maisha, lazima iwe ni kawaida, lazima iwe ni hali yako, lazima iwe ndo wewe. Lazima utafakari usiku, utafakari mchana. Weka muda wa kutafakari alfajiri, weka muda wa kutafakari jioni kabla ya kulala. Unataka kufanikiwa, unataka kustawi, siri ni hiyo. Siri ni hiyo. Katika hiyo tafakari, Mungu atasema nawe kwa picha, lakini Mungu atasema nawe kwa sauti. Utapata, yani katika kutafakari unatakaswa. Katika kutafakari unasafishwa. Katika kutafakari unafunguliwa. Katika kutafakari unaponywa. Unaponywa. Unajua kuna wakati mimi nilikuwa naugua sana malaria. Malaria. Yaani sijamaliza dozi, malaria inaanza upya. Sasa siku moja nikawa nimekutana na mzee Chamayombe, tukawa tunatafakari Isaya 53:5 na Petro wa kwanza 2:24. Tukatafakari. Mimi nikaenda pale wanaita nini? Ni Upendo, karibu na Uluguru pale kuna maabara pale. Ni Upendo. Nikapima, wakaniambia sijui utumbo sijui umekuanguka, sijui kuna pasi sijui, wakanipa madonge nge. Nikameza pale pale. Wakati niko njiani narudi nyumbani, wakati huo nilikuwa naishi Kendege kule. Wakati narudi nyumbani nikasema sasa vidonge bye bye. Nikasema kama kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Sasa kweli ni upi? Ili neno lina kweli au la uongo? Lakini Mungu hawezi kudanganya. Sasa mbona mimi naugua? Nilipofika nyumbani vile vidonge nikatupa wapi? Chooni. Nikasema sasa nataka kuona ukweli wa neno lako Mungu. Nataka kuona ukweli wa neno lako Mungu. Kwani niliomba? Sikuomba. Lakini malaria mpaka kesho. Ilikuwa ni mwaka 2000 na 2008 mpaka kesho sijawahi kula kidonge cha malaria au sindano mpaka kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilikuwa nakula kila wiki, yani kila wiki, kila wiki malaria, kila wiki malaria, kila wiki malaria. Nikienda kupima imo, nikienda kupima imo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo urithi tunao tayari, Bwana ameutabikia, ila hatujapata muda wa kutafakari ili tujione sisi ni akina nani. Tukishajiona katika yeye, tukajitambua katika yeye, tukajikubali katika yeye, tukaamua kumove katika yeye, tukaamua kuchukua hatua katika yeye, tukaamua kuthubutu katika yeye, tutapata matokeo na uhalisia wa kile ambacho yeye ametuonyesha au amekifanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dozi ya malaria shilingi ngapi? Dozi ya malaria shilingi ngapi? 2000. 3000. Mimi nilikuwa natumia nini? Metakefin ya Kenya. Bado ipo? Bado ipogi? Ipo. Nilikuwa natumia Metakefin ya Kenya au nani? Au nini? Vile vidonge vilikuwa vichungu. Chloroquine. Chloroquine. Natia kwenye ugali na narusha na meza. Na vilingisha kwenye ugali na meza. Lakini bye bye. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuja baada ya kutafakari. Nilivyo tafakari nikaona Mungu hawezi kudanganya. Hii ni ya kwangu hii. Shetani ananipiga danadana hapa, ananipiga chenga hapa, hapa ananipiga chenga hapa. Na ndio maana siponi, na kunywa dawa siponi. Nikaichukua. Ikawa mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ufanikishe njia yako na ustawi katika kile unachofanya, lazima umtafakari Kristo na ufanye kile kwa imani ulionayo katika Kristo, uondoke na ule uhalisia ambao ni wewe katika uhalisia wako, vile ambavyo umefanywa. Sasa wewe hapo chini unaangalia nini? Niangalie mimi. Huko chini wewe utaangalia simizi wanatembea, niangalie mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukithubutu unapata. Unanielewa? Lakini lazima baada ya kutafakari ushawishike na ukubali kwamba vile alivyokufanya ndivyo, ama hicho alichokupatia ni cha kwako kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ushawishike kwamba adui yako ambaye ni nani? Ibilisi, alivyofanywa katika ule msalaba ndivyo alivyo, hawezi kujigeuza. Yaani hawezi kujigeuza, hawezi kuruka, hawezi kukataa, hawezi kubadili matokeo. Alivyofanywa ndivyo alivyo. Ile anaposema kwamba alimharibu Ibilisi, sio kwamba alichukua nyundo akaanza kumpiga au mawe akaanza kumponda. Alimfanya awe kitu kisichokuwa kwa kuondoa. Jamani, anasema yote, anasema kisha kutusamehe makosa, akisha kutusamehe makosa yote. Kasome vizuri Wakolosai 2. Akisha kutusamehe makosa yote, sio mawili, sio matatu, makosa, makosa, makosa yote. Akisha kuifuta ile hati, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki, iliyokuwa na uadui kwa hukumu zake, Akaiondoa isiwepo tena, akaiondoa isiwepo tena, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkoko kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Maana yake nini? Huyo ibilisi unayemuogopa, huyo ibilisi unayemhofu, amevuliwa enzi. Nyakati zake zimefanyaje? Zimekoma. Nyakati zake juu yako zimefanyaje? Sema nyakati zako ibilisi juu yangu zimekoma. Akisha kuzivua enzi na mamlaka, mamlaka yako juu yangu imekoma. Uwezo wako juu yangu umekoma. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkoko kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Yesu alishangilia, wewe huwezi kushangilia. Yesu aliyemvua ibilisi enzi na mamlaka, aliyemnyang'anya mamlaka juu yako, aliyemnyang'anya uwezo juu yako, aliyemnyang'anya nguvu juu yako, aliyemnyang'anya madaraka juu yako, yeye baada ya hivyo alishangilia akasema yes, akamwangalia hivi shetani. Wewe acha kusema utukufu wa Yesu, hamna. Kwa nini hamna? Haujaelewa alichofanya Yesu. Ndio maana nakwambia unahitaji kufanyaje? Kukaa ufanyeje? Umtafakari. Ndio maana unatakiwa kukaa umtafakari. Kitendo cha yeye kufuta hati ya mashtaka iliyoandikwa juu yako, iliyokuwa na uadui juu yako, iliyoandikwa juu yako ya kushtaki, aliyokuwa nayo shetani, Yesu akaifuta, akaiondoa. Na Biblia inasema kwamba akaiondoa isiwepo. Sasa leo anakushtaki kwa ajili gani? Anakushtaki kwa kesi ipi? Kwa hati gani? Tunaambiwa akaigongomea msalabani. Akaigongomea msalabani. Yaani akamvua enzi na mamlaka. Akamvua enzi na mamlaka. Akamwambia, yani wewe shetani, ukikutana na mtu huyu anaitwa Richard, sogea mbali. Usiongee naye neno jema wala baya. Achana naye. Kwa nini? Hana hadhi ya kusema na wewe, hana hadhi ya kugusa, hana mamlaka, hana uwezo, hana ruhusa. Tupate wapi mtu kama Yesu? Tupate wapi kama Yesu? Umlinganishe na nani? Umfananishe na nani? Umshindanishe na nani? Shetani baba ya waovu ameshakuharibiwa. Kwa hiyo unatafakari mambo yako katika Kristo Yesu. Unapata picha na uhalisia wako. Unatoka na uhalisia. Unajinenea usiku na mchana. Unajinenea usiku na mchana. Unajinenea usiku na mchana. Hivi ndivyo nilivyo. Shukrani zinaongezwa. Mungu aliniokoa kutoka katika nguvu za giza, akanihamisha na kuniingiza katika ufalme wa pendo lake. Kwa sababu hiyo, nguvu za giza, mimi sio saizi yenu. Mimi sio saizi yenu. Nilishahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Nimetoka kwenye ufalme wa giza. Ufalme wa giza, sikia, hamwezi kunipata mimi. Nimehamishwa, nimeingiza katika ufalme wa mwana wa pendo wa Mungu aliye Yesu Kristo, ufalme wa nuru. Nuru yang'aa gizani, giza alikuingia, alikuiweza. Hakuna giza linashinda nuru. Unanielewa? Tena mwambie mimi niko kwenye ufalme wa nuru. Mpaka muiweze nuru ambaye ni Kristo, mnipate mimi saa ngapi? Alafu mimi mwenyewe ni nuru ya ulimwengu. Lakini si unaona ni vitu vya kawaida sana, eh? Vitu vya kawaida sana. Neno ambalo kila siku unasoma lakini hauna muda kulifanya liwe wewe. Hauna muda wa kulifanya liwe wewe. Na kama lisipokuwa wewe haliwezi kuleta matokeo kwako. Yaani hilo neno lazima litoke kwenye karatasi na wino lije kuwa wewe. Shetani akikuona hivi analiona linasomeka. Anafanya hivi. Naambia maraba. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu liko ndani yako, kwa sababu umelitwaa liwe wewe, kwa sababu umelitwaa ili kulifanya halisi kwako, shetani akikutazama analiona. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kusoma mawazo ya mtu. Ana uwezo wa kusoma mawazo ya mtu. Ana uwezo wa kusoma imani ya mtu. Shetani ana kipimo cha imani ya mtu.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo bali neno la Mungu ndilo
impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Na anaitafakari mchana. Kule Yoshua tumeambiwa tutafakari mchana, na hapa sheria inatafakariwa usiku na
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Sikiliza. Ngoja mama. Ukisha tafakari hiyo picha uliotoka nayo, tumeambiwa upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno ya kitabu hicho.
Ya kitabu
Manake hiyo picha ambayo umetoka nayo, unapoingia sasa umetafakari, umetoka na picha, unaenda kuifanya. Hapo ndipo anasema watafananishwa,
Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
atakuwa kama mti uliopandwa katika vijito vya maji.
Vijito vya maji. Uzao matunda yake kwa majira yake,
Uwe na uhakika kile ulichotoka nacho kuzaa kitafanyaje? Kitazaa.
wala jani lake halitanyauka,
Wala jani lake halitafanyaje? Halitanyauka.
na kila alitendalo litafanikiwa.
Pigia Yesu makofi. Lakini chanzo ni nini? Kutafakari. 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 Hakuna mtu atamtafakari Yesu alafu atoke na hofu. Hayupo. Utakuwa hujampata Yesu huyo wa Nazareth, utakuwa umempata wa Kingorwila huyo. Huyo wa Kingorwila. Huwezi kumtafakari Yesu ukatoka kwenye tafakari na moyo umeinama. Utatoka ukiwa jasiri, utatoka ukiwa na nguvu. Kama ni mgonjwa, utatoka ukiwa na uponyaji. Kama una uhitaji, utatoka ukiwa na mahitaji yako. Unanielewa? Neno rahisi itakayotoka kwenye kinywa chako ni asante na sifa. Si unanielewa? Ukimtafakari Yesu. Sasa watu wengine wanakwenda kwa maombi, ana haja yake, anataka hiyo haja yake itimizwe, na mambo hayaendi hivyo. Mambo hayaendi hivyo. Mimi kuna wakati naweza nikawa nitafakari hata sijafika kwenye kukiri, lakini naweza nikapiga ukunga. Ukunga unaujua? Niko mwenyewe lakini napiga ukunga. Kwa nini? Nimenasa. Umenielewa? Nimenasa uhalisia wangu. Nimenasa jinsi Yesu alivyofanya pale msalabani kwa ajili yangu. Hofu imefanyaje? Imekimbia, imetoroka faster. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu imetoroka. Namuona Bwana akinishindia, namuona Bwana akiniongoza, namuona Bwana akinisaidia, namuona Bwana akinipigania. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka, kumbe kitu hiki hakikuwa cha kuhofu mimi. Eti mtu kama mimi tena. Naanza kujishangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, wala hatukupewa roho ya woga, bali tulipewa moyo wa roho ya upendo na moyo wa kiasi na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hakuna muoga katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hakuna waoga, hakuna waoga, hakuna waoga, hakuna waoga, hakuna waoga, hakuna waoga, hakuna. Nasema hakuna waoga katika Kristo Yesu. Kuna wakati mmoja shetani akataka kunidanganya, nashuka mlimani alafu naambiwa sasa wale wasiokupenda ndo unakutana nao. Unakutana nao. Kwanza unakutana na mamba pale na kumeza. Machatu yako humu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema shetani sikia. Mimi nalindwa na nguvu za Mungu. Mungu aliyeumba chatu, Mungu aliyeumba simba, Mungu aliyeumba watu. Mimi nalindwa na nguvu zake. Wote ni watumishi wake. Hakuna anayeweza kunizuru. Si unanielewa? Hakuna anayeweza kunizuru. Kweli. Mtu kama wewe una Yesu, uanze kutembea unawaza nyoka atanigonga. Nyoka atanigonga. Anakugonga Yesu ameenda wapi? Ukisikia hivyo sema mlinzi wangu amini halali wala hasinzii. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Niko salama mikononi mwake, sitaondoshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uhakika wa kupata kile unachofanya na kufanikiwa, lazima utafakari. Tafakari hicho unachofanya katika Kristo. Utoke na ile picha, utembee nayo. Tunapozungumzia kutafakari, utatafakari alafu utapata picha, utapata wazo. Si unanielewa? Ni wazo, ni picha, ni wazo. Lile wazo ukiamua kulifanyia kazi kulingana na jinsi ulivyoona ile ramani, ilo wazo hakuna wa kulizuia kufanikiwa. Kwa nini? Ilo wazo umelipata katika kumtafakari nani? Kristo. Manake ilo wazo ni zao lake na misingi yake i katika yeye. Si unanipata? Si unanipata? Sasa unaweza ukapata ile wazo usiwe na kitu. Wazo linahitaji hela. Alafu wewe kwa sababu una hela ukalilaza, unasubiri hela. Hela itakuja. Unachofanya kwa sababu wazo limekuja. Wazo likija na majira yatakuja ndani yake, majira yatakuja ndani yake. Unatakiwa uanze kulifanya kulingana na majira ambayo Mungu amekupa, kulingana na majira uliyoyaona katika hilo wazo. Unanielewa? Atakayetoa fedha ni yeye mwenyewe. Yeye ni zaidi ya fedha. Yeye ni zaidi ya fedha. Ngoja nikwambie. Huwezi kuwa na Yesu alafu ukaanza kulilia mtaji. Hiyo haiwezekani. Tunafanya hivyo kwa kutokujua kwetu na kwa kutokutafakari kwetu. Huwezi kuwa na Yesu alafu unaomba nini? Mtaji. Yesu, naomba mtaji. Akuuliza, mtaji? Mtaji. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na wewe? Wewe sio mali ya Bwana, wewe ni mrithi pamoja naye. Unanielewa? Vyote alivyo navyo Kristo ni vya kwako. Ni vya kwako. Sasa picha utakayotoka nayo ndio utakayotembea nayo. Si unanielewa? Picha utakayotoka nayo ndio utakayotembea nayo. Na ukitembea na picha mbovu itakuchelewesha. Ukitembea na picha sahihi ambayo sio autofocus, utapata majibu faster. Faster. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Hebu tumalizie hapo, tumshukuru Mungu. Warumi 12 mstari wa 2.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unataka kufanikiwa katika Kristo, unaambiwa usifuatishe,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
bali ugeuzwe upya kwa kufanywa upya nia. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ugeuzwe, ufanywe nia mpya, uwe na nia mpya ndani yako. Na hii nia mpya haiwezi kutoka kokote kama hauna muda wa kutafakari. Hii nia mpya utaipata katika kutafakari. Ndipo utakapojua mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Na kama unataka kujua mapenzi ya Mungu ni Kristo, hekima ya Mungu ni Kristo, haki ya Mungu ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapomtafakari Kristo, katika kutafakari, picha unayotoka nayo, unayotembea nayo, ndio inayobadilisha nia yako, ndio inayobadilisha mtazamo wako, ndio inayojenga upya wa nia ndani yako. Hivi wangapi wananielewa huko? Mnanielewa? Mnaenda kutafakari? Wewe niwaambie, mwaka 2025 ni mwaka wa udhihirisho wa neema ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Unakwenda kufanikiwa zaidi ya jinsi ulivyotazamia, jinsi ya vile ulivyokuwa unatamani, zaidi ya vile ulivyokuwa unaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba wewe mwenyewe ukiulizwa utasema ni neema, na jirani yako akitazama atasema ni neema, kwa sababu akikuangalia wewe hauna sifa. Jibu rahisi itakuwa ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii ndio siri. Hii ndio nini? Hii ndio siri. Kwa sababu ukimtafakari Yesu utapata maono ambayo hujawahi kuwa nayo. Unanielewa? Unayo mipango ndio, unayo maono ndio, lakini hayo utakayopata katika kumtafakari Yesu hayatakuwa ya kwako, yatakuwa ni maono ya Mungu juu yako. Si unanielewa? Wewe una maono yako juu yako, si ndio? Na una maono yako juu ya Mungu, lakini Mungu anataka zaidi utembee kwenye maono yake juu yako. Si unanielewa? Sijui kama naeleweka, narudia tena. Ukimtafakari ukapata maono na mtembeo, manake unatembea kwenye maono ya Mungu juu yako, sio maono yako juu ya Mungu wala sio maono yako juu yako, ni maono ya Mungu juu yako. Chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda. Asante. Chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na hapa ndipo Mungu anapozaa. Hapa ndipo Mungu anapozaa, kwenye tafakari. Soma neno alafu ufanyeje? Utafakari. Kusoma neno sio kutafakari. Kukalili, kurudia rudia sio kutafakari. Kutafakari ni kuipa akili yako kazi ya kunyambua, kazi ya kuchambua, kazi ya kutafuta mapana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tafakari hii inakutaka baada ya kupata hayo mapana, ujinenee hayo mapana, ujinenee hiyo picha, ujikite kwenye hiyo picha, hiyo picha iwe halisi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Utoke nayo na uanze kufanya nayo kazi. Kama unaweza ukalala na hofu ukaamka na hofu, basi unaweza kulala na picha ya kile ulichokitafakari katika Kristo na ukaamka nayo. Si unanielewa? Wangapi wanalala na neno la Mungu kinywani mwao? Tuambie unalala nalo vipi?
Mungu nalala nalo. Kubwa zaidi ni kumshukuru kwa afya anayokuwa anazidi kunipa kwa kila siku. Kwa hiyo najua nikilala nikiamka ninakuwa na nguvu yake.
Haya, asante. Wangapi wanalala na neno la Mungu kinywani mwao? Wangapi?
Nalo vipi?
Yani unakuta unapokuwa kabla ya kulala, unapokuwa na tafakari, aidha nikaimba tenzi, ukakuta kipengele kimoja ndio very notable, unarudia hicho, unajua hiki ndio Bwana anasema nami. Kwa unajua hapa sasa ndo yani hiki kidude hiki na ambacho labda tenzi namba fulani pale, afu kwani namba ile verse namba fulani, najua hapa sasa ndio Bwana anasema na mimi kupitia usiku huu na mpaka kesho. Ndio namna.
Asante. Nani analala neno la Mungu kinywani mwake? Nani? Nani? Namaanisha siku imeisha, umeshamshukuru Mungu, unaenda kulala, una neno umelichukua, sawa? Una neno umelichukua. Mimi ni nuru ya ulimwengu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hilo neno unalala, unapolala unalinena, unajinenea hilo neno, unajinenea hilo neno. Hata ukija kusinzia, utakuja kuamka, utakuta unanena hilo neno. Umeshasinzia, umeshaamka, neno bado liko. Shetani akija usingizini anakuta mimi ni nuru ya ulimwengu, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unalinena mpaka unazama kabisa usingizini. Unanena, unatafakari, unanena, unatafakari, unanena mpaka unazama usingizini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo majoka ya mizimu hayawezi kukuparamia, hayana mlango. Si unanielewa? Mandoto ya uzinzi hayawezi kukujia, hayana mahali pa kupita, hayana mahali. Lakini hebu jiulize we, kabla ya kulala unawaza, unafikiria nini? Kabla ya kulala kabla ya kulala unafikiria nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Picha unayolala nayo ndio unayokutana nayo. Kwa hiyo picha lazima uzitengeneze. Picha lazima uzitengeneze. Kuna mambo mengine siwezi kuongea hapa, lakini picha lazima uzitengeneze. Lazima utengeneze maono, lazima utengeneze ndoto. Wewe lazima utengeneze. Lala na neno, lala na neno, lala na neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka kufanikiwa zaidi ya vile ulivyowahi kuwaza, nimekuonyesha njia. Hakuna njia mbadala. Si nyepesi kama unavyofikiria, lakini unatakiwa kupambana mpaka iwezekane. Bwana Yesu apewe sifa. Ina changamoto zake, lakini lazima ukubali kukabiliana na hizo changamoto. Wenye waume, wenye wake, mtaanza kuambiwa we muda wote kuomba tu, we muda wote kuomba tu. Ni kweli, muda wote kuomba tu. Ataukebei muda mchache, lakini baadaye atakushukuru. Baadaye atakushukuru. Kwa sababu utatoka na kitu, utamwambia kitu, alafu kitakuwa. Ukishazoea kuongea na Mungu haitakuwa kesi kwako. Si unanielewa? Haitakuwa kesi kwako. Ukishaweza kudhibiti fikra zako zikagota kwa Mungu kwa muda unaotaka, zikagota kwa Kristo kwa muda unaotaka, Manake nini? Manake kiufupi utakuwa umeushinda ulimwengu. Utakuwa umeushinda ulimwengu. Kwa sababu una uwezo wa kusema sasa niko na Mungu, una uwezo wa kuingia, una uwezo wa kutoka. Na uking'ang'ana utakuwa una uwezo wa kuingia usiweze kutoka, kwamba hata mtu anakusemesha hawezi kukata connection yako na nani? Na Roho Mtakatifu. Hawezi kukata. Utaongea lakini bado huku uko connected na nani? Na Roho Mtakatifu. Mpaka itafika mahali unaweza kusoma mawazo ya mtu. Mtu anaongea alafu unapata majibu yanachoongea. Kumbe anachomaanisha sicho anachoongea sicho anachomaanisha. Roho Mtakatifu anakupa anachomaanisha ni nini. Sio, unajua watu wengi wanachoongea sio wanachomaanisha. Ushawahi kujua? Watu wengi wanachoongea sicho wanachomaanisha. Lakini inafika mahali mtu anazungumza, wewe unapata majibu ya kile anachozungumza. Kile ambacho yeye amekificha ndicho unachopata wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kulifanya neno la Mungu lituzalie matunda. Kwa sababu hiyo ninakushukuru kwa ajili ya fundisho hili. Naomba neema na msaada wa Roho Mtakatifu kulitendea kazi. Kwa jina la Yesu natangaza ukombozi wa muda wangu, ratiba yangu, na kutaja kuwa mwanzo na mwisho kwa jina la Yesu, na kutaja kuwa mwanzo wa ratiba yangu na ukamilishwaji wa ratiba yangu kwa jina la Yesu. Iwe nafasi ya kuanza ratiba ya siku na nafasi ya kuimaliza ratiba ya siku. Naondoa chochote kilichokuwa kinaitumia, naweka tafakari yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naondoa vikwazo vya watoto, naondoa vikwazo vya wageni, naondoa vikwazo vya safari, naondoa vikwazo vya kazi, naondoa vikwazo vya mke ama mume, na viondosha kwa damu ya Yesu. Natangaza huu muda kutumika kwako Mungu le hai kwa jina la Yesu. Anayekujua wewe lazima akutafakari. Na wewe umesema mjue sana Mungu ndipo ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ili niwe na amani, nahitaji kutafakari ukuu wako, uweza wako, wema wako, fadhili zako, upendo wako na mpango wako kwangu. Kwa sababu hiyo naomba neema ya kupata utulivu katika kutafakari kwa jina la Yesu. Chochote ambacho ni kikwazo cha kutafakari neno la Mungu na kipinga na kiharibu kwa damu ya Yesu, na kiondosha kwenye muda wangu, na kiondosha kwenye tafakari yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, agano lolote lililowekwa na wahenga wangu ili kunizuilia nisimtafakari Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa lengo la kunipa tafakari ya miungu isiyoumba, hilo agano nalivunja, naliharibu kwa damu ya Yesu, nalikataa na kujitenga nalo kwa damu ya Yesu. Agano lolote ambalo lilikuwa kwazo kwa wahenga wangu, kwa wazazi wangu, kwa jamaa zangu, kuwazuilia kumtafakari Mungu wa pekee na wa kweli, ili kuwaficha mema ambayo Kristo aliyatabikia pale msalabani kwa ajili yao. Hilo agano, haijalishi ni sadaka gani ilitolewa, haijalishi ni ahadi gani ilitolewa, kwangu mimi na nyumba yangu, kwangu mimi na uzao wangu na vizazi vyao, hilo agano nalivunja, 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 naliharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ilivyoandikwa kwamba shetani alivuliwa enzi na mamlaka kwa ujasiri Alivuliwa enzi na mamlaka kwa ujasiri. Yesu akang'ong'omelea hati ya mashtaka aliyokuwa nayo adui pale msalabani. Na mimi natangaza, shetani, huna hati tena ya kunizuilia kumtafakari Mungu wa pekee na wa kweli Yesu Kristo, wala huna kibali, wala huna nguvu, wala huna mamlaka ya kunizuilia tafakari kwa Mungu wa pekee na wa kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambacho ulikuwa umekishikilia kwenye maisha yangu cha kunizuilia tafakari kwa Mungu aliye hai, Mungu aliponikomboa kwa damu ya Yesu kutoka kwenye mwenendo usiofaa niliopokea kwa baba zangu, alinikomboa pia kutoka katika hicho kizuizi. Kwa sababu hiyo nakivunja, maana sio halisi, na kiharibu na kukiondosha kwa damu ya Yesu. Hakina uhalali juu yangu, hakina uhalali juu ya uzao wangu, hakina uhalali juu ya watu wangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ukwazo wowote ambao adui anautumia kunikwaza katika kumjua Mungu na kumtumikia, katika kunufaika na kile alichofanya Yesu Kristo pale msalabani kwa ajili yangu, huo ukwazo sio halali, kwa maana hati zote za mashtaka zilifutwa zikaondolewa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, huo ukwazo na ung'oa, huo ukwazo na uharibu, huo ukwazo na uteketeza kwa moto ulao wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Wewe ukwazo na nguvu zako, wewe ukwazo na msingi wako, wewe ukwazo na madai yako, moto, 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 moto. Moto, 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 moto juu ukwazo wote, juu ya kizuizi chochote kwenye ulimwengu wa roho kinachopinga tafakari yako juu ya Mungu aliye hai, kila kizuizi, moto, moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Lenga, lenga, lenga hicho, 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 lenga huo uadui, lenga huo ukwazo, lenga hicho kizuizi, lenga rabo shakaramakoria, moto kwa jina la Yesu, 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 moto. Ipambanie nafasi yako mbele za Mungu aliye hai. Ipambanie, ipambanie, ipambanie. Simama uombe, simama uombe, simama uombe. Ipambanie, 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 ipambanie. Ipambanie, ipambanie, ipambanie. Ipambanie nafsi yako, ipambanie nafasi yako, ipambanie hadhi yako. Ipambanie, ipambanie, ipambanie kwa jina la Yesu. Ita moto, hata kama ni uchawi ulifanywa kwa ajili yako ukakutenga na kweli ya Mungu aliye hai. Moto! Moto! Moto!
Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema kila roho na kila nguvu inayotenda kazi ili kunizuilia. Concentration wanahitaji concentrate, umakini, kwamba unajipanga uanze kutafakari, alafu haiji, unavuta mapana hilo neno haiji, anakuzuia kutafakari, anakuzuia makini, anakuzuia kuona, anakuzuia kupambanua, anakuzuia kupata picha, anachafua hali ya hewa. Sema kila roho na kila nguvu ambayo inatenda kazi ya kuzuia concentration yangu katika kumtafakari Kristo Yesu kwenye maisha yangu, kila roho, kila nguvu inayozuia kuona, kutazama, kuangalia, kukaza uso kwa Yesu Kristo, kukaza uso, kukaza mawazo katika Yesu Kristo, hiyo roho na hiyo nguvu niko kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo, kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, umenyang'anywa mamlaka juu yangu, umenyang'anywa mamlaka juu yangu. Kwa sababu hiyo na kupinga na kukuondosha kwenye maisha yangu, na kuondosha kwenye leo yangu, na kuondosha kwenye kesho yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe adui wa tafakari, na kupiga na kuangusha kwa damu ya Yesu, na haribu uwezo wako, na haribu udhibiti wako, najifungua kutoka katika mafundo ulionifunga kwenye ulimwengu wa roho, najifungua kutoka katika kamba ulizonifunga kwa jina la Yesu. Nafungua, nafungua mafundo, matanzi, kamba, misumari na mambo, nazing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Udhibiti wowote juu ya fikra zangu, udhibiti wowote juu ya akili yangu, udhibiti wowote juu ya mawazo yangu, udhibiti wowote juu ya moyo wangu, udhibiti wowote juu ya macho yangu ya rohoni, na uharibu kwa damu ya Yesu. Haribu udhibiti kwa damu ya Yesu, haribu, haribu, haribu. Hakikisha unashughulika na jambo. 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 Uadui wowote unaokuzuia kumtafakari Yesu, unavuta picha lakini haupati, unavuta picha lakini haiji, unatafakari neno lakini hupati mapana yake. Pambana wa uadui, haribu kwa damu ya Yesu. Yesu alishaharibu kazi hiyo msalabani, na wewe piga msumari kwa kumalizia hiyo kazi. Vunja, vunja, vunja uadui, haribu hiyo kazi ya giza, haribu hizo nguvu za giza, haribu hilo agano ambalo linakufanya ushindwe kufocus kwa Mungu aliye hai. Oh, rabo shakara makoria, kila kinachozuia focus kwa Kristo Yesu, hebu haribu, haribu, haribu kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Omba, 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 omba. Asante Roho Mtakatifu. Omba, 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 omba. Asante Roho Mtakatifu. Omba, Bwana Yesu anafanya, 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 anafanya. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi leo katika damu ya Yesu juu ya nafsi yako. Naiweka huru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kifungo, kila agano. Vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano. Agano la kutokufocus kwa Mungu, agano la kutokumtazama Mungu, agano la kutokumwona Mungu katika tafakari yako. Vunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Livunja, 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 livunja hilo agano, livunja hilo agano, livunja hilo agano, livunja hilo agano, livunja hilo agano kwa damu ya Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila agano la utumwa juu yako nalivunja, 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 naliharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hati zote za mashtaka juu yako nazichoma moto na kufungua kutoka katika udhaifu na kuweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakomesha kila aina ya teso, nakomesha kila aina ya uonevu, nakomesha kila aina ya uteka, nakomesha kila aina ya vifungo, nakomesha kila aina ya mafundo, nayavunja, nayaharibu kwa damu ya Yesu. Nafungua ufahamu wako na kufungua kokote ulikofungwa na kutoa kwa uweza wa damu ya Yesu. Natangaza uhuru wako sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kwa uhuru kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema kila roho iliyochukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yangu, kila tafakari iliyochukua nafasi ya Kristo kwenye maisha yangu, niko kinyume nao, najitenga nawe kwa damu ya Yesu. Naharibu utendaji wako juu yangu kwa jina la Yesu. Naharibu umuhimu wako juu yangu na uondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye umejipa jina Alfa na Omega kwenye maisha yangu, umejipa jina la mwanzo na mwisho wa siku yangu kwenye maisha yangu, leo nakukana, leo nakukataa, leo najitenga nawe kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka! Fukuza, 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 fukuza. Wavunja hilo agano. Fukuza, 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 fukuza. Alfa na Omega ni Yesu peke yake. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kila roho ambayo inataka kujifanya Alfa na Omega kwenye maisha yako, naiondosha, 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 naiondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madai yoyote juu yako nayaangusha, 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 nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu, na kutoa kwenye ngome yao, na kutoa kwenye mateso yao, na kutoa kwenye maagano yao, na kutoa kwenye vifungo vyao, na kutoa kwenye makatazo yao, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa leo, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Navunja kila agano la utumwa ambalo limekuwa linashikilia maisha yako katika uharibifu, kila uadui ulioelekezwa juu yako kutoka kwa wahenga, upande wa baba, upande wa baba, hilo agano la mateso nafuatilia hatua zako, nalivunja, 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 nalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalivunja, linavunjika, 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 linavunjika. Mahali peni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya milele. Ndio, nenda, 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 nenda haraka, nenda, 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 pande za chini za shimo, nenda, na wanyang'anya mateka, na wanyang'anya mateka, na wanyang'anya mateka, na mtoa mikononi mwenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mtoa, na mtoa, huyu sio wenu tena, huyu sio wenu tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita, na tazama na amekuwa mapya. Na wanyang'anya mateka kwa damu ya Yesu.
Nalibatilisha kwa damu ya Yesu. Namtoa, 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 namtoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wa nafsi yako, roho yako na mwili wako. Natangaza uhuru wa leo yako na kesho yako kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayofuatia maisha yako naipiga kwa damu ya Yesu, naipiga kwa damu ya Yesu, naipiga kwa damu ya Yesu, naipiga, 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 naipiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 unapigika, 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 unapigika na moto, unakula, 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 unakula kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema kila picha isiyo halisi katika Kristo ambayo imepangwa kuvamia tafakari yangu katika neno la Mungu, na iharibu hiyo picha kwa jina la Yesu. Naweka mpaka wa damu ya Yesu kuipinga isiweze kufika kwenye tafakari yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mawazo yote ambayo adui ameandaa ili kuyatumia kuishambulia tafakari yangu, napo tafakari neno la Mungu, napo mtafakari Kristo Yesu, hayo mawazo nayaangusha, hayo mawazo nayaharibu, hayo mawazo nayaondosha, hayo mawazo najitenga nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kabla hayajaja nayapinga na kuyapiga kwa moto lao wa Roho Mtakatifu. Moto, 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 moto. Haya, moto, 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 moto kwa kila wazo ovu na picha ambayo adui anaileta kwako ili kuzuilia kuona, ili kuzuilia kutafakari, ili kuzuia kumwona Kristo. Haya, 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 haya. Omba, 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 omba.
Damu ya Mungu ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, nawasha moto, nateketeza, naharibu, naangamiza, naharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye kila kizuizi, kwa damu ya Yesu Kristo, nakiwashia moto, nakiwashia moto, nawasha moto, nateketeza, naangamiza.
Washa moto wala usihurumia hiyo. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto, nawasha moto, moto wa Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu.
Amen. Karibu.
Haribu, haribu kila taswira, teketeza kila taswira ambayo adui anaileta kuzuia tafakari yako. Kila agano ambalo lilifanywa likawekwa maalum kwa ajili ya kuzuilia kumtafakari Mungu aliye hai, hilo agano livunje kwenye ulimwengu wa roho, liharibu kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Hebu fuatilia mambo yako na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, yafuatilie mambo yako na Mungu. Nani anataka kuingilia? Nani anataka kuzuia? Nani anataka kupinga? Hebu fuatilia kwenye ulimwengu wa roho, haribu, haribu hao adui, haribu hiyo kesi, futa hiyo kesi kwenye ulimwengu wa roho, haribu hizo hoja kwenye ulimwengu wa roho, haribu hizo hoja kwenye ulimwengu wa roho, haribu kwa damu ya Yesu, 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 haribu hoja zote za shetani, haribu, haribu, haribu hoja za shetani zote, naziharibu, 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 naziharibu kwa damu ya Yesu. Hoja za shetani juu ya huyo mtu naziharibu, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta, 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 na mambo yako juu ya huyo mtu nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua ufahamu wake amjue Mungu kweli kweli, Yesu Kristo Bwana wetu, na jinsi alivyofanywa katika ule msalaba, kwamba ibilisi kwa habari yake umeharibiwa na amewekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema: Baba wa mbinguni, ninachojua mimi ulivyonifanya katika Kristo ndivyo nilivyo, sio vinginevyo, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nabatilisha matamko na maneno na majina niliyoitwa ama kunenewa kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyo ndo mimi. Nabatilisha, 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 nabatilisha kwa damu ya Yesu. Nabatilisha, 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 nabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nabatilisha, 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 nabatilisha kila jina nililoitwa kwenye ulimwengu wa roho kinyume na uhalisia wangu katika Kristo. Hilo jina nalikataa, hilo jina nalipinga, hilo jina nalifuta, hilo jina naliondosha, hilo jina nalikana, sio la kwangu, nalikana, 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 nalivunja na kuliharibu kwa damu ya Yesu. Kila picha niliyofananishwa nayo, kila sanamu niliyofananishwa nayo, kila tamko lililonenwa ili kulitengenezea uhalisia ambao si mimi katika Kristo, na haribu hilo jina, na haribu hiyo taswira, na haribu hiyo picha, na haribu hiyo sanamu kwa jina la Yesu. Maana mimi ni yule ambaye Mungu amemfanya katika Kristo Yesu Bwana wetu, aliyetolewa kwa ajili ya makosa yangu, akafufuliwa ili mimi nipate kuhesabiwa haki kwa imani katika damu yake. Kwa jina la Yesu, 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 napokea urithi wangu na uhalisia wangu katika Kristo kwa damu ya Yesu. Napokea urithi wangu na uhalisia wangu katika Kristo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, ulivyonifanya kwa kazi yako ya msalaba ndivyo nilivyo, na kila ulicho nipatia kwa kazi ya msalaba ninacho, ni cha kwangu kwa jina la Yesu. Ulishakiondoa kwenye maisha yangu kwa kazi yako ya msalaba, kimeondolewa, hakipo kwangu, hakitakuja, hakitafanyika, hakitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni yule ambaye Mungu umemnena katika Kristo Yesu Bwana wangu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni yule ambaye umemnena katika Kristo Yesu Bwana wangu, kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu. Hakuna wa kubadilisha uhalisia wangu, hakuna wa kutangua wala kubadilisha uhalisia wangu wala tamko lako Mungu aliye hai ulilotamka kwangu katika Kristo Yesu Bwana wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Kunidanganya wala kunishawishi wala kulitamka kinyume na uhalisia wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Shetani ameshaharibiwa huyo, ameshaharibiwa, ameshaharibiwa. Sema ameharibiwa. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.